Kaka, mambo vipi?
Ah, mambo fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tunaendelea katika hali ya salama, japokuwa mwana Simba ukimwona yuko salama jua lazima umuulize kwanza usalama wake ukoje.
Na mimi mwenyewe nataka nikuulize hivyo hivyo kwa sababu naona maumivu ni mengi, akiwa sema uko salama, unaugulia ndani kwa ndani kama nani?
Mimi usalama wangu kwa sababu ya timu ya taifa imefanya vizuri, lakini kwa Simba siko salama zaidi, ndio nakuta ni maumivu ya tayari kweli kweli yani. Na nikiona mtani wangu kachukua kombe tena, yani maumivu yake yanakuwa balaa zaidi ya haya ambayo niliyokuwa nayo. Kwa mimi binafsi.
Mara mbili sasa Azam wanawakanda tena, sio kwa kanda. Awamu ya pili ni aibu kwa sababu tunaambiwa ndani ya kikosi cha Azam kulikuwa na wachezaji ambao ni under 20 wengi sana ambao walikuwa ni senior team ni kama watatu wanne hivi, lakini nyinyi mmejaza kikosi, mmekuwa na watu wengi, mmekandwa. Shida bado iko wapi bwana MZEE WA NONGWA?
Kweli Azam bwana wametulambisha borokoni, lazima tuwapongeze. Yaani lile borokoni tumelilamba sisi Simba kwa sababu huwezi kufungwa mara mbili na Azam ambao naamini kikosi chake ni dhaifu, lakini pia aibu zaidi kwamba sisi tukiwa na first 11 wao hawana first 11 wametufunga. Maana yake tunadhihirisha wazi kuwa Azam hatuwawezi na inawezekana wakatufunga hata mara saba kama walivyotufunga watani zetu.
Eh?
Uwezekano huo upo, hata mara saba, uwezekano huo upo.
Wanawafunga Azam hao.
Azam wao waone waona wewe, kwa sababu wenzetu wamekwenda wamekubali kwamba timu yao ilikuwa dhaifu, wamekwenda wamejenga timu, sasa hizi wapo kwenye kumalizia kujenga timu yao. Kwa hiyo unajua siku zote mtu ambaye anajenga timu kwa ajili ya mapambano lazima ukubali kwamba huyu anajenga timu, lakini tofauti na sisi, kwa sababu sisi hatujengi timu, tunajenga maneno. Kila tunapomwambia kiongozi fanya hivi fanya hivi, unakuta viko tofauti. Kwa hiyo Azam wamekubali, na ndio maana sasa hizi ukiona timu yao unaona kabisa hawana jambo na kuna kitu wanakihitaji, na ndio maana wameweza kutushenyenta na kutulambisha sisi borokoni.
Watani wenu wazaji wa jadi ameni da Young Africans ni kama vile umewapatia pigo la moyo, shituko la mwisho wa mwaka ama mwanzo wa mwaka, kumchukua Allan Okello kutoka Vipers, kijana mdogo mwenye umri mdogo mwenye maajabu makubwa, wao wanamuita kwa jina jingine nimesahau kidogo, Starboy. Yes, exactly, anaitwa Starboy, anarejea pale Jangwani. Tabu iko vipi kwa upande wa Simba?
Sisi binafsi tabu hamna, lakini kabla anakuja, wakati wanakuja wamwambie kabisa ile namba yake, kuna Clement Mzize, kuna Max Nzengeli. Kama hujasikia watu wamempa jina mtu ambaye wamewahi kupigwa, basi Allan Okello sajiliwa, wamepigwa vibaya mno. Mimi sikufichi,
Ah, kaka, uliona kiwango chake AFCON
mimi kama Shehe Yahya huwa anasema mapema wamepigwa, yani binafsi, yani hiyo ninachokuambia kiko wazi.
kwamba Yanga wamepigwa kwa Okello, si mlimtaka lakini
Kumtaka sio sababu, na ndio maana tukaona kwamba tumuache, kumhitaji sio sababu. Na
Sio kwamba dau lilikuwa chini la kwenu.
hapana, yani kwa matumizi ya Yanga na namna mfumo wao ulivyo kwa Okello wamepigwa kabisa. Yani sijifiche. Sije baadaye wakaenda kulalamika baadaye, huwa tunawaambia mapema. Kwa Okello wamepigwa za uso. Yule sawa sana usajili wa Ipe anatoka Gor Mahia anakuja wapi? Anakuja Yanga. Ule sawa sawa na usajili wa Sibomana. Anatoka Uganda anakuja wapi? Anakuja Tanzania. Yaani kuna usajili zimepita Yanga, ni miongoni mwa usajili ambazo wamepigwa vibaya ni huyu Allan Okello. Kama hautaamini maneno yangu, hifadhi, mwisho wa safari utayakumbuka haya. Kwa sababu mimi huwa nasema mapema aina Yanga namna inavyocheza na aina ya wachezaji waliokuwa nao Yanga, Allan Okello hana namba Yanga.
Labda pengine kwa Allan Okello, nini hasa ambacho unakiona hana ambacho kinaweza kukidhi vigezo kwenye kikosi cha Yanga?
Kwanza afya hana ya kuweza kupambana uwanjani, lakini pia hana spidi ya namna makocha ya kisasa wanavyohitaji. Kwa hiyo ukimwangalia kabisa appearance yake na namna wachezaji ambao wako pale, unaona kabisa yani binafsi hawezi kupambana na Mzize akapata namba yeye. Hawezi kupambana na Max Nzengeli apate namba yeye. Hawezi kupambana na Pacome apate namba yeye. Kwa hiyo kama amesajiliwa kwa ajili ya kuja kubeba viatu vya akina Pacome, akina Max Nzengeli, akina Mzize, sawa, Allan Okello atakuwa mzuri kwa idara yake ya ubebaji viatu. Lakini kwa uwanjani atasubiri kwanza watu wacheze, baadaye aingie sabu. Tunajua wachezaji wa sabu. Unaweza ukapata dakika 2 ukaingia, dakika 1 ukaingia, lakini kuingia moja kwa moja kwenye piti kwanza first 11 ni swala gumu la maisha, labda atafute Yanga ile la under 20 kwa sababu yeye ni mdogo ndani.
Kuna, kuna utofauti gani kati ya Yanga kumsajili Okello na nyie kumsajili Mwangosi kumtoa Awesu Awesu?
Da, yani unajua umenitajia msiba mzito kuwahi kutokea duniani.
Msiba?
Mzito kuwahi kutokea duniani. Unajua kuna misiba mingine bwana ni mizito. Unanielewa? Yaani marehemu anakufa mpaka mwenyewe nafsi yako unaona kabisa huu msiba huu sijui ningetangulia mimi au vipi. Unajua huo ndo msiba mzito. Kwamba unajiuliza bora ningetangulia mimi yeye angebaki.
Ukimaanisha nini?
Yaani namaanisha kwamba tumetoa garasa tumeletewa garasasa.
Naomba urekebishe vizuri.
Tumetoa garasa tumeletewa garasasa. Yaani garasa ni jitu ambalo lishapita linaendelea kusugua sugua. Ili la sasa, yani garasa ambalo linakuja sasa hizi. Unanielewa? Kwa quality ya Simba huwezi kwenda kumchukua Mwangosi kwa sababu wachezaji aina ya Mwangosi wapo. Una Selemani Mwalimu, una wasiwasi gani? Una Jonathan Sowah, una wasiwasi gani? Sisi shida yetu ni marekebisho ya uongozi, watoke wale wazee wawapishe vijana, sio akina Mwangosi. Unanielewa? Quality aliyokuwa nayo Simba hata Mamelodi hana msimu huu, kwamba kila namba inapiga wachezaji wawili ambao viwango vyao vinawiana.
Unanielewa? Kwamba kocha ambaye atakuwa kuja kuwa sahihi, lakini pia tumeletewa kocha ambaye haendani na falsafa ya Simba, kwa sababu kocha yoyote anaangalia benchi la ufundi. Unanielewa? Leo hii tunakwenda kufukuza wachezaji bora, tunaleta wabovu. Tushawahi kuletewa kina Sawadogo hapa. Wakaondoka wachezaji bora, wakaja kina Sawadogo. Tena wago wanakuja haya madirisha madogo. Yaani ukisikia dirisha dogo, wachezaji wao wanakuja. Na yule mchezaji mimi nawapa kodi mapema. Kuna mtu muda wake umeisha, anakwenda kuchukua wachezaji kwa ajili ya kumalizia malizia mapato. Na ndio maana hata kocha alipokuja akasema tukifungwa tusiulizane. Niliwashangaa sana mashabiki wa Simba baada ya kufungwa na Azam walioiuliza. Sababu alichotuambia tusiulizane, unaenda kuuliza unauliza nini? Kwa hiyo watu wanataka kumalizia mafao yao
kupitia wachezaji ambao hawana kiwango,
kupitia wachezaji ambao kiwango hana viwango na makocha ambao ni wabovu.
Lakini tukiangalia kwa kali ya Simba Sport Club kwa jinsi ambavyo imekuwa ikiacha wachezaji, mara nyingi wachezaji kutoka Simba kila timu zingine wanafanya vizuri. Mfano mzuri tunamuona Babacar Sailo, anamuita nani? Baba nani yule? Yes, ambaye tulimwona anacheza kwenye timu ya Uganda kwenye AFCON. Alikuwa akicheza vizuri, mfumo wake ni mzuri. Lakini tukiachana huyo, tukiangalia kwa Ateba. Ateba sasa amekuwa ni mfungaji mzuri kwenye ligi anayocheza kule. Shida ni nini Simba? Pengine ni mfumo tu, pengine ndo hao watu wenye mafao yao wanahitaji kuendelea kupiga hela kulingana na wachezaji ambao wanatamani kuwalipa wao, ama shida ni nini kwa uongozi wa Simba?
Yaani viongozi wa Simba wanaweza kaleta mchezaji mzuri wakaona kwamba namna gani huyu mchezaji mzuri, lakini tunalindaje kiwango cha mchezaji kizuri? Ndio changamoto. Unajua wenzetu da Young Africa Modern Taarab wanatuzidi, sio kwamba wana kila kitu, hapana.
Wanaitwaje? Naomba irudie.
Da Young Africa Modern Taarab maarufu kama Matukunyungu. Yaani sio kwamba wanatuzidi kwa kuwa na kila kitu kilichokuwa bora au uongozi bora, hapana. Wenzetu wanamiliki misukule. Ili kauli ndio wanamiliki nini? Misukule. Kiasi kwamba leo umemwona Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anayemfanya kuwa mbovu ni wao. Yaani wanapushi aonekane mbovu ili aondoke wakamchukue wao. Na Simba tulivyokuwa wajinga tumeshindwa kulinda viwango vya wachezaji wetu.
Tunavilindaje sasa?
Lazima tujambue wenzetu wanawaharibu wapi na sisi tukawalinde wapi. Mpira wa Tanzania unachezwa kwenye viungu. Kwa nini na sisi tusiende kwenye viungu kuwalinda wachezaji wetu? Huwa mimi nasema kila siku.
Kwa hiyo sasa tumetoka kwenye kiwango cha wachezaji kuwa kibovu kwenye benchi lenu la ufundi, tumehamia mpaka kwenye Yanga kwamba wanaroga.
Ni kitu sahihi. Umeniuliza kuhusu wachezaji, nimekujibu kitu sahihi kabisa. Umenielewa? Yule Pacome angekuwa yuko Simba angeonekana mbovu kila siku. Yule Pacome mnamuona nyinyi. Kwa sababu Simba ina quality ya wachezaji ambao unajua kabisa kila sehemu wanacheza wanaanza. Hivyo una wasiwasi na Morris Abraham kwenda kuanza Yanga? Una wasiwasi, si ndio? Una wasiwasi na Jonathan Sowah kuanza Yanga na Prince Dube? Una wasiwasi. Una wasiwasi kuanza Elie Mpanzu? Lucien Drogba una wasiwasi? Spider Kamara una wasiwasi? Haya, twende kwa Nabii Kamara una wasiwasi?
Sina shaka naye.
Kiungo kuwahi kutokea mdogo wake Alassane Kante una wasiwasi?
Sijawahi kupata mashaka.
Sasa kwa nini kwetu sisi waonekane wabovu? Kwa nini kwetu sisi waonekane wabovu?
Pengine mifumo yenu labda.
Sio mifumo, watu walindi, watoto wanalinda wachezaji wao. Sisi kambi leo mtu anakaa Kingugi, mwingine anakaa Mbande, mwingine asieleweki. Na ndio maana nikakwambia wale wenzetu wanatuwini ndani wanamiliki misukule. Sisi huku misukule hamna, tukiweka misukule wachezaji wetu watacheza vizuri.
Tumalize sasa, mnaelekea kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, namaanisha kombe hili la klabu bingwa. Januari hii mko na mechi katikati nafikiri kwenye tarehe 20 na kama 23 kama sijakosea, na 30 mnarudiana na mechi ya pili, maana yake kwenye hatua ya away na nyumbani, nikimaanisha home. Simba unavyoiona kwa sasa hivi mmemleta Mwangosi, eh? Mnaamini kwamba kupitia Mwangosi timu itafanya vizuri na kwenda kwenye hatua robo finali, ama pengine tuseme Baba Jeni bye bye?
Nukuu maneno yangu kwanza matatu haya. Simba ya msimu huu haiwezi kubeba kombe, labda ibebe mimba ya Yanga na Azam. Simba ya msimu huu haiwezi kwenda robo finali, labda robo ya kwenda ni robo ya mchele dukani. Yaani hivi vitu kaa navyo kwamba hatuna uwezo wa kufika popote pa kwa msimu huu, na ndio maana wale walishajiami kusema mapema tusiulizane, kwa sababu walijua kama kiongozi kakata tamaa na yeye anakaa na wachezaji, anakaa na kila kitu, sisi wanachama tutaenda wapi? Kwa kilichobaki msimu kubeba mimba ya Yanga na Azam, na chengine kilichobaki kwenda kuchukua robo ya mchele tukale nyumbani nao kina Yanga. Hatuna namna. Kwa sababu kila kitu kinaonekana kiko wazi. Sisi hakuna mahala tutakapokwenda fanyeje, tutafika, kwa sababu leo hii Simba kuja kuiangalia kati ya wanachama, mashabiki na viongozi kuna vipande vitatu, lakini pia bado ndani ya uongozi kuna vipande viwili. Hivi ngoja kwanza, wewe ndio kiongozi au mimi ndio kiongozi? Wewe kiongozi mwenzangu, niseme kwamba viongozi hawana afya ya akili, wewe utanielewa? Na wakati mimi naenda kiongozi, Utachukia, tunaenda kuongea nini kwenye meza moja?
Nitakuchukia.
Hatuwezi kuongea. Nitaongeaje na mtu ambaye hana afya ya akili? Kwa kuna vitu lazima tuvitengeneze, tukubali, turekebishe. Na kwa msimu huu Simba tusipojiangalia tutatafuta namna ya kuilia. Kwa hiyo mimi ninachosema, Tukae vizuri, tuhakikishe tunaungana kutafuta namna gani ya kuikomboa Simba yetu. Unajua Simba iko mafichoni na wanayo magaidi, tukaitoe mikononi kwa magaidi irudi mikono salama, alafu tutafute nani sasa ambaye atakwenda kukaa kwa ajili ya kuendesha Simba, kwa sababu pale mimi naona namna ninavyoiona Simba kwenye uongozi kuna jopo la wazee wasiopungua 60. Mwenyekiti wa matawi wa mkoa wa Dar es Salaam ana miaka 70, ananishauri nini mimi? Ananishauri nini mimi? Mwenyekiti wa mkoa wa matawi na nani hapa Ilala ana miaka 70. Mwenyekiti anaenda kufungua matawi, anaenda kudai tupu. Mwenyekiti anaenda kuenda kwenye matawi anadai nyama amewekewa ndogo. Huyo mwenyekiti, mwenyekiti wa matawi. Kuna vitu vingine vya aibu, na timu haiwezi kufanya. Timu ya wanachama huwa haifanyi vizuri pasipo wanachama wenyewe kuwa sehemu moja na mashabiki wao.
Tumalize na hili sasa, MZEE wa Nongwa. Pengine tuseme kwamba Simba msimu huu sasa hamna chochote kwa upande wenu, ni kama vile ligi imeisha.
Kwa mimi binafsi ambaye nina akili timamu na bii zote milioni 30 ninazo kichwani, sisi ligi tushamaliza, hatuna ligi tena nyingine.
Hapa mnamalizia malizia tu.
Hapa tunafurahisha mwana, labda tuangalie nafasi ya pili na tatu. Yaani wale unaowaona wanachekea chooni, wale wazee wa kuchekea chooni wale tayari chooni washacheka, na wale jamaa zetu ambao wazee wa mipango tayari mipango iko mezani, na ndio maana mimi nikakwambia tunawashukuru, nishawahi kusema tunawashukuru TFF kwa kupeleka mechi yetu ya dabi mbele, tulikuwa tunaenda kutia aibu ya dunia mara saba mfululizo.
Bwana,
Akiliso mpeleka mwezi wa tatu kuanza katuhurumia hurumia.
Bwana, nikushukuru sana MZEE wa Nongwa.
Asante sana.